Unyenyekevu mkubwa Mungu, tunasogea mbele yako ili tuweze kujifunza na kula chakula mezani pako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, tufundishe, tufungue masikio ya Roho. Katika utatu wingu kutoka mbinguni litamalaki mahali hapa. Amen. Samahani kanisa kwa usumbufu. Naomba wote tuliokaa nyuma tujaze viti vya mbele, halikadhalika na upande huu tujaze viti vya mbele. Samahani, chukua hatua mara moja. Tuchukue hatua kwa kujaza viti vya mbele, na iwe utamaduni wetu siku zote, ili anayechelewa apate nafasi siti ya kule nyuma. Asante. Nilikwisha jitambulisha asubuhi kwa sababu ni ibada nyingine ya pili. Kwa jina naitwa Mwalimu Tenge, ni mwalimu kiongozi au mwenyekiti wa idara ya shule ya Jumapili katika ushirika huu wa Keko. Mimi ni kijana wenu, ni mwenzenu ambaye mlinipa jukumu la kulea watoto sambamba. Mimi ni mjumbe wa baraza. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru baba mchungaji tena kipekee, amewiwa akasema nataka nianze kuzoesha vijana. Akaniambia, mwanangu, nataka nikupe madhabahu. Japo niliogopa, niliingiwa na hofu, sio vitu vya kawaida, lakini nikaamini kwamba Mungu ana jambo la kusema na mimi kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Nikalikumbuka andiko la Yeremia sura ile ya kwanza, ukisoma mstari ule wa kwanza na wa tano na ule wa sita, Mungu anamtuma Yeremia akafanye kazi yake. Yeremia anasema, Bwana, mimi ni mtoto, siwezi kwenda kule, nitasema nini? Lakini Mungu akasema, yale nitakayokuambia ndio utakayosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilizingatia sana katika hilo andiko, nikasema, Baba, niache nitakupa jibu. Lakini Mungu akawa ananipa maandiko baada ya maandiko, nikajikuta napata ujasiri. Na neno kubwa ambalo naguswa leo tujifunze pamoja. Jambo la kwanza, nataka kama kanisa wote tujifunze maana ya neno imani. Yaani natamani sana kanisa kila mmoja ajue maana ya imani. Tunaposema maana ya imani, unaamini nini? Pili, natamani tutiane moyo kwamba tusiogope. Yaani kama tunaamini basi tusiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naeleweka ninachotaka kuzungumza, kwamba kama unaamini usiogope. Kama unaamini Yesu yupo, usiogope. Na kama utoogopa, basi ujifunze kukaa miguuni pa Mungu, kutulia miguuni pa Mungu na kusubiri muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi siku ya leo tuanze na niwatangulize Waibrania sura ile ya 11 tukianzia mstari ule wa kwanza na wa sita. Nimwombe mlezi wangu wa shule ya Jumapili Baba Kisamba, nikombe nisomee Waibrania 11 mstari wa kwanza na ule wa sita, utaruka mpaka ule wa sita.
Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa sita unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Mikono juu. Haleluya. Wangapi wameokoka? Mikono juu. Mbona mmedile? Ujue hapa nataka kufundisha masuala ya imani. Wangapi wanampenda Yesu? Haleluya. Wangapi wameokoka? Amina. Ni kwamba hivi, ukimpenda Yesu kwamba umemwamini, sawa, na kwamba wewe umeokoka. Basi Waibrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yafanyaye yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Pia pasipokuwa na imani huwezi kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Kwa hiyo naomba kila jambo tutakapokuwa tunalifanya tulifanye kwa imani. Mfano, amepita hapa mtu wa kwanza amesema mwaka huu 2020 lazima tumalize jengo hili letu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini tunamaliza? Haleluya. Hiyo ni imani. Tunaamini kwamba Mungu ndiye atupaye utajiri, Mungu ndiye atupaye fedha ili tuweze nini? Kumaliza juu. Tuna imani, hatuna kitu, lakini kwa imani, kwa mipango, kwa mikakati tutamaliza juu 2020. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko pamoja? Naongelea imani. Kuna mwingine akasema, ametangaza hapa, mchungaji wetu kwa mujibu wa ajira yake mwezi wa sita ndio mwisho anastaafu, lakini mchungaji wetu huyu ana mahali pa kuweka mbavu. Lakini kwa imani watu wa Keko, kwa sababu sisi ni watu wa kuchota baraka, kwa imani tunahakikisha nyumba ya mchungaji. Wangapi wanaamini? Amen. Lazima tumkamilishie nyumba. Huwa najivunia sana napokwenda kwa Mama Isweo, tusingemjengea. Kwa hiyo baba mchungaji, tunakujengea mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani lazima kila jambo tuingize katika imani, tuwe na uhakika. Tunakuwa na imani, tunaamini Mungu, wewe ndio utanipa fedha. Fedha sio mali yako, lakini pasipokuwa na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kama una imani ukaanza kuisisi, hautaweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani niishie hapo swala la imani. Hiyo imani naomba sasa uichukue, tuondoke pamoja sasa. Tuingie huku Yesu anasema nini na sisi. Nimsumbue tena Mlezi Kisamba, msomaji mzuri. Namuogopa baba Mzee Kapange, ni msomaji mzuri. Hii naomba nimsumbue babangu Kapange. Isaya 43. Isaya 43 mstari ule wa kwanza na ule wa pili. Isaya sura ile ya 43 mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya. Isaya 43 1 mpaka 2. Neno lasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekurubu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, weka jina lako. Narudia. Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, weka jina lako Tenge. Yeye aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Amekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Mungu anasema na wewe usiogope, amekuita kwa jina lako. Yaani hapa tunajifunza mambo manne. La kwanza, usiogope. La pili, amekukomboa. La tatu, amekuita kwa jina lako. Na la nne, wewe ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema usiogope, imani yako iko wapi? Usiogope. Maana yake hajakuokoa kwa bahati mbaya. Ana mpango na wewe, anataka kukutumia. Mungu anataka kukutumia leo, mama yangu. Anasema usiogope. Ndio maana mstari wa pili anasema upitapo katika maji mengi, maana yake usiogope. Haya maji hayatakugharikisha, maana yeye Mungu yumo katika hayo maji. Alishakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukipita katika moto usiogope, alikwisha kukomboa. Alishakukomboa katika ule moto. Ni hivi, haijalishi unapita katika matatizo gani, haya yote yaambie Bwana amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yatapita, kwa sababu katika maisha tunayoishi tunapita katika mazingira magumu sana. Wengine kule nyumbani mmeondoka, mmeacha wagonjwa. Nyumbani mmeondoka, mmeacha hali sio nzuri ya kiuchumi. Hamjui mchana huu utakuwaje. Mmeondoka nyumbani kule, yamkini mmefarakana na mwenzio. Umeondoka nyumbani, watoto wamekukwaza. Umeondoka nyumbani, umegombana hata na jirani asubuhi asubuhi. Kuna vikwazo vinapita kwako vya afya, vya uchumi, hata pia katika huduma yako unayoifanya hapa, yamkini umekwazika. Lakini Mungu anasema usiogope, usije ukaacha. Usiogope, maana Mungu amekukomboa, amekuita kwa jina lako. Hajakuita kwa jina la mtu mwingine, amekuita Mungu kwa jina lako wewe. Maana yake kwamba tunapita katika mapito, lakini katika haya mapito tunayopitia, mkombozi wetu yupo, yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaumizwa, unajaribiwa, umefika hatua hata kukata tamaa. Nikwambie hilo nalo litapita. Mungu hilo ameliona na anakwambia leo yeye yupo mtetezi wako. Usiogope. Amekuita kwa jina lako. Anasema pia amesisitiza wewe ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anajitambulisha hivyo kwako, inakuwaje tunaingia hofu? Inakuwaje tunaogopa kama kanisa? Sasa hivi kuna ugonjwa umezuka, umetikisa dunia, watu wanakufa. Unasoma, unaangalia taarifa habari, unaona hii Spain inaongoza, inafuata sijui Italy, sijui nchi gani. Tanzania na sisi tumeshika nafasi ya mwisho huko, tuna watu 12 sijui 13. Corona kila sehemu, corona, corona imeweka hofu. Wakristo tumeingia na sisi hofu, tumeshindwa kuingia kwenye maandiko, tumeshindwa kusoma maandiko. Ndio maana Biblia inasema wako wapi wakina mama waombolezaji? Waomboleze kwa ajili ya taifa. Kama tungekuwa waombolezaji tukaomba, tukafunga na kuomba, hatutakuwa na hofu. Mimi siamini Mkristo unashikwa Asifiwe. Tunashindwa wapi kumwita Yesu? Tunakuwa kama wale wakina Petro. Petro anaambiwa na Yesu nifuate. Anamwona Yesu anatembea kwenye maji, nifuate, akaanza kutembea. Na nashukuru Mungu, Yesu alimwachia kidogo azame huyo. Angepita moja kwa moja ingeleta kiburi. Yaani Petro ameanza kutembea juu ya maji akajiona yeye ni yeye. Ghafla anaanza kupiga kelele. Akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Off. Imani yake haikukaa sawa sawa. Laiti angekaa sawa sawa, Petro angemove kwenye maji, lakini akaanza amini amini. Yaani anafanya amini amini. Ndivyo hata Wakristo wengi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi kwa mashaka mashaka. Hatuna ile imani thabiti ya kuamini kwamba Mungu ndiye aliyenikomboa, aliyeniita kwa jina langu, kwamba mimi ni mali yake. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, kwamba Mungu wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naogopa kusogea sana mbele, huwa najisahau. Usiogope. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 19 anasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Katika shida unazopitia, katika magumu unayopitia, Mungu anasema watapigana na wewe hawatakushinda, kwa sababu yeye yuko pamoja nawe. Hofu ya nini? Tunatangaza swala la ujenzi, kuna wengine wanaingia mashaka. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika yote tunayopitia, katika ndoa zetu, katika afya zetu, huduma zetu, hali za uchumi, Bwana anaona yapo. Bwana anayaona haya yote, yuko pamoja nasi. Anaendelea kutuambia tusiogope, atatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kanisa lote kwa pamoja leo tungekuwa na uwezo, ningekuwa na uwezo ningesema, na natamani useme hivyo wewe kwamba Mungu hajakukomboa kienyeji yenyeji, hajakukomboa mara mbili si mara tatu. Wewe umechaguliwa na Bwana, amekuita wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita, anasema wewe ni mali yake. Leo, kuanzia leo, wewe sema mimi ni mali ya Yesu. Shida zote hizi tena, ikiwezekana zitaje hizo shida. Kuanzia leo zitafutie mlango wa kutokea. Milango mlioingilia ndio mtakayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mamlaka ya jina la Yesu, litumie hilo jina, fukuza. Kumbuka, kwa Mungu wetu tunanyenyekea, ila kwa shetani tunaamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kwa Mungu tunanyenyekea, kwa shetani tunaamrisha. Kama tunaamini Yesu ni mfalme, ina maana na sisi ni watoto nini? Wa mfalme. Kwa hiyo sisi watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto wa mfalme kwa sababu Yesu ndiye mfalme, tunaamini yeye ni mfalme. Kwa hiyo kama Yesu ni mfalme, na maana sisi ni watoto wa mfalme. Kwa hiyo tuna haki ya kuamrisha mapepo, kuamrisha shida ziondoke, kuamrisha matatizo yaondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hemu niache hiyo. Omba Mungu akupatie utulivu wakati wa kusubiri muujiza wako. Shetani asije akapandikiza kitu kibaya kwako. Narudia tena, omba utulivu wakati unasubiri muujiza wako. Shetani asije akapandikiza kitu katika muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza asubuhi nilichokuwa nimeandika hapa, nikakuta nimesoma habari za sala. Naomba na asubuhi ibada ya pili nisome tu ile ile sala. Nimuombe tena babangu Mzee Kapange atusomee Mwanzo sura ile ya 16, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Naelekea kumaliza.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 6.
Neno lasema hivi: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pako. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo habari ya Sara, Sara anamshauri mume wake azae na usigeli yule Hajiri, kwa sababu alikuwa amechoka kusubiri muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata bahati wewe kasome tena nyumbani kwamba Sara amechoka kusubiri muujiza wake, maana Mungu aliwaahidi atawapa mtoto wa agano. Wakaona kama Mungu anachelewa. Sara akaamua akamwambia Abrahamu azae na yule Hajiri au Sigeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika sehemu Sara amechoka. Ndio maana ukutafakari ujumbe huu utaona kilichomsukuma sana Sara kutoa ushauri huu ni kwa sababu kachoka kusubiri na kuona kama Mungu amechelewa. Lakini laiti kama angelijua kuwa Mungu yuko pamoja nao, amewekea kwamba mtoto wa ahadi Isaka, asingetoa ushauri ule. Na matokeo ya ule ushauri baadaye ukawa ni mateso kwa nani? Kwa Sara. Baada ya ajili yeye kupata mtoto, akaanza kumdharau mama mwenye nyumba, chuki ikaingia. Kwa hiyo yote yale nani, baada ya yeye huyu nani Hajiri au Sigeli ameamua, amepewa ruhusa, amezaa na bosi, dharau ikaanza. Dada wa kazi akaona kaanza masimango kwa mama mwenye nyumba, ana uzazi nini na maneno mengine unayoyajua yaongezee. Aliongea Hajiri kwa kosa la nani? La kwake Sara. Sara amefika sehemu anamshauri mmewe baada ya kuchoka, lakini Mungu aliwapa agano kwamba Sara utazaa mtoto wa ahadi. Akaona hapana, mbona miaka inakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata kwetu wa Kristo. Mungu ana mpango mzuri na wewe, lakini wewe unaona kama Mungu anachelewa. Mpango wa Mungu sio mpango wako. Mungu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea asubuhi, kuna mabinti wanakata tamaa kuolewa, wanahisi kama Mungu amewasahau. Kuna wengine wamekata tamaa hata ya kuoa. Kuna watu wanatafuta kazi miaka nenda rudi, wamekata tamaa. Mwingine anatamani hata kutambulika mbele za watu. Mwingine amekata tamaa hata kwenye huduma yake, anaona muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa asubuhi mfano wa ndoa yangu, naomba nitoe tena, sijui nitaweza kama asubuhi. Nimesema hivi, mimi na mke wangu tulifunga ndoa mahali hapa nani Songea. Nyinyi wazazi mashahidi.
Mimi na mke wangu tumechelewa kupata mtoto. Mara nyingi watu wanapofunga ndoa, wazazi, jamaa, marafiki, ndugu wanasubiri matokeo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na matokeo ya ndoa ni nini? Ni mtoto. Mimi na mke wangu tumefunga ndoa, tumetoka Songea, tumekuja hapa. Watu wanasubiri, wanasikilizia. Mwaka wa kwanza hamna kitu. Mwaka wa pili hamna kitu. Wanainuka wasio na imani ya kukatisha watu tamaa, wanaanza kusema tulisema, yako wapi? Kuna maneno makali ya kulalua mioyo tulikuwa tunayasikia. Ndio maana mimi simshangai Sara kufika kutoa yale maamuzi. Mimi saa ingine namlaumu hata Abrahamu hakusimama sawa sawa. Laiti angesimama sawa sawa, lisingetokea aibu hii kwa mke wake. Ilifika sehemu mke wangu mimi naye alikata tamaa kwa sababu anasikia maneno kutoka nje. Ilifika sehemu kuna watu wanatushauri, bwana, kwa nini sijaribu dawa kwa mtu fulani? Kwa nini usijaribu pale? Mwaka unakwenda wanne. Mwingine anasema, kwa nini msiende kwa daktari fulani, aliwasaidia hata kina fulani. Tulikwenda, tumekunywa kila aina ya dawa unayojua wewe, lakini tunaenda hospitali, madaktari wanasema mbona mko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na washuhudia kina mama, ni habari ya kweli, sio kutoka ya kuhadisiwa ya Sara, ni habari ya kwangu mimi mtoto wenu.
Amen. Amen.
Tunaambiwa mbona mko sawa sawa, shida wapi? Tunaambia miaka inaenda. Ilifika sehemu mke wangu naye alifika sehemu akaa kama Sara, akasema babi, miaka inaenda, umri unakwenda, tafuta sehemu, tafuta mtoto. Nilikaa nikamwambia Mungu, unanijua mimi ni mtumishi, niko tayari, basi kama ni aibu basi iwe aibu yetu wote.
Amen. Amen.
Sikukubali.
Amen. Amen.
Nikamwambia mke wangu, hii sio aibu, atakayetucheka akili hana. Huu ni mpango kamili wa Mungu, anataka iwe shule. Hii ni shule tunapitia, lakini mtoto lazima yupo. Maadamu madaktari wanatuthibitishia tuko sawa sawa, hofu ya nini? Tumwambie Mungu, tuingie katika maombi. Tukaamua kufunga na kuomba. Tuko katikati ya mfungo, tunafungulia radio press nini wapo radio, tunamsikia yule mtumishi yule nini anaitwa Katunzi, anaongelea habari za kupata mtoto na yuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 40. Nakwambia hata ungekuwa wewe ungeenda tu kanisani kwake. Sio, nakumbuka tumesali hapa asubuhi baada ya kwanza, tukaenda kule. Tukasema twende tukaunganishe na maombi ya kule. Tumekwenda kule, tumeingia pale kwenye ibada. Mtumishi yule wa Mungu tumemkuta yuko katikati ya mahubiri, anasema kuna upande huu kuna watu wawili wameingia wana shida ya mtoto. Nikasema baba vipi? Tukakaa kimya. Nikamwambia tulia mke wangu, kwa sababu si maaskari tunapenda kuwa watulivu wakati wa hatari. Akasema upande huu wapite mbele, kuna watu wana shida ya mtoto wako hapa wawili, wapite mtu na mke wake. Tukageuka nyuma tukaangalia tena, huyu baba mbona amekazana? Sauti ya tatu hii tuinuke. Ameongea sauti ya tatu, wasichelewe sasa, muujiza wao utafungwa. Twende mwenzangu. Tukainuka. Kanisa linashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika pale tunaombewa. Ndipo mke wangu tumerudi, alipata ujauzito kwa mara ya kwanza, lakini shetani bwana naye jeuri akatutikisa, ule ujauzito ukatoka. Ndipo na mimi nikafunguliwa, nikasema haiwezekani, kumbe hapa ni kamchezo ka shetani, kumbe hapa tumechezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko hivi hapa kuna nguvu za giza. Kilichotakiwa hapa sasa ni maombi ya moto. Ndipo tukaingia katika imani kubwa. Nimesema hivi, kuna aina mimi ninazozifahamu mimi, aina za imani. Naamini kama ziko kama 3, 4, 5. Kwa sababu nimeona Yesu kuna wakati anawaambia watu imani yako wewe ni kubwa, au sijaona imani kubwa kama hii. Kasome sana ile Mathayo kuanzia 6, 5, 8, 9, Unakuta Yesu anafanya uponyaji kule. Hata yule mama mwenye aliyetokwa na damu miaka mingapi? 12. Baada ya interval ndefu, yule mama kukata tamaa alipomsikia Yesu anahubiri, akasema Wanazareti anapita, nitakwenda. Akaenda katikati ya kundi la watu. Yule mama alipenya akaenda kushika pindo. Ndivyo Biblia inasema. Aliposhika ile pindo la Yesu, siku ile hiyo na damu ikakoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasome kwenye maandiko, sio hadithi zangu. Alikuwa na imani. Ndio maana hata Yesu akasema kuna mtu hapa akanigusa. Wanafunzi wakasema hapo watu ni wengi. Akasema hapana, huu mguso sio wa kawaida, kwa sababu kulikuwa kuna connection ya imani.
Jesus.
Yule mama, Yesu akasema hapana. Yule mama akatokea, akamwambia yule, akajitambulisha. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii.
Amen.
Ndio maana hata yule akida ambaye alimwona nani Yesu anapita, mwanae yuko nyumbani anaumwa, hali yake ni mbaya, akasema huyu Yesu ni mkombozi, Yesu ni mponyaji. Akaamua kumfuata, Bwana, mwanangu hawezi, hali yake ni mbaya. Yesu alikuwa anauliza, anataka kujua imani yako, unatakaje? Akasema Bwana, sio lazima uingie chini ya nyumba yangu, nataka utamke neno ili mwanangu awe mzima. Yesu akasema imani yako ni kubwa, imekuponya, nenda sasa. Yule bwana anarudi nyumbani, anakuta mtoto aliyekuwa hoi bin taabani, anamkuta mtoto anacheza sijui mpira, alikuwa anacheza nini. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia maandiko mtumishi. Imani inakuvusha. Tufike sehemu tuwe na imani kubwa kama watoto wa Keko. Tujivunie, baba yetu anatufundisha sana Mwaipwishi. Sasa wapi tunakwama? Tuwe na imani ya kung'oa milima. Ndio maana hata wale wanafunzi wake kuna wakati walipungukiwa imani, wakasema Bwana tuongezee imani. Hata sisi Keko nawakumbusha tuongezee imani, tusifike sehemu tukakata tamaa. Kuna watu wanajiona kama wao wana dhambi. Dhambi Yesu alikwisha ziondoa. Ndio maana ukisoma Isaya ile 43 mstari ule wa 25 na 26 anasema mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Mungu ndo anazungumza kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako.
Yes.
Yeye ndiye anayefuta makosa yetu. Kwa hiyo tusiwe kama Yuda. Mimi nasema yule ndugu yangu Yuda Iskarioti naye saa nyingine alikuwa mjinga. Yuda akamsaliti mwana wa Mungu asiye na hatia. Alipomsaliti mwana wa Mungu asiye na hatia kwa vipande 30 vya fedha, ni kipindi chake hiki, weka some vizuri.